Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukurani za pekee kabisa kwa wale wote ambao wamekuwa wanajifunza, wanasikiliza, wanafuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo kwa vitendo wamekuwa ni wanafunzi wa Kristo. Lakini pia zaidi ya yote ni shukuru kwa ajili ya wale wote ambao wanahamasisha wengine waendelee kusikiliza, waendelee kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Na kwa kufanya hivyo, kwa kweli unakuwa umetimiza kwa vitendo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo alisema tuende tukahubiri Injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Na unapokuwa umefanya hivyo, basi kumbuka tulisema kwamba mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa kama umetii agizo la Bwana Yesu, basi tungesema kwamba wewe umekubali pamoja na kutii. Na Biblia unasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo nina uhakika kabisa wa maisha yako kubadilika na kwenda katika uwanda ule ambao Mungu alikusudia. Tunaendelea na nishukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa mafundisho ya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu ambao tunakuandalia mafundisho haya na kukuletea kila siku. Nishukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao kwa fedha zao wamekuwa wakisapoti kazi ya kupeleka Injili katika platforms mbalimbali na haswa katika redio. Nasema asante sana, hongereni sana kwa kazi yenu iliyo njema. Tunaendelea na somo letu linalosema rafiki wa Yesu, rafiki wa Yesu, na tulikuwa tunaangalia ama tunataka tuangalie kipengele kinachohusiana na uzima, kipengele kinachohusiana na uzima ama uzima wa milele, kwa engo tofauti tu ndogo tu kutokana na kile ambacho tunajifunza. Sio somo la uzima, swala la uzima, actually somo la uzima nitakuja kufundisha kwa undani, kwa kina, na kwa wale ambao wananifahamu kwa muda mrefu wanajua kwenye habari ya uzima, hiyo haswa ndo mwito wangu ambao Mungu ameniitia. Kwa hiyo lakini kwa sababu ya somo letu hili nitapita tu kwa engo ndogo kama ambavyo tumekuwa nikipita huko nyuma. Kwa hiyo nataka kuendelea kusisitiza mambo machache ambayo tulikuwa tumeshaanza kuyaangalia, lakini sasa nataka tuyamalizie, tuyakamilishe, tuyaweke sawa. Kwa moja kwa moja tuende kwenye Yohana 15 mstari wa 13. Yohana 15 mstari wa 13 hadi wa 15. Bwana Yesu anasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa mstari wa 14 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Na tunafahamu agizo mojawapo tulilopewa sawasawa na waraka wa kwanza wa Yohana 3:23 ni kuliamini jina la Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Sasa nataka nizungumze kidogo habari ya uzima, lakini pia na habari ya upendo kidogo. Angalia ule mstari wa 13 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu ametupenda akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Sasa saa nyingine tunaongea haraka. Hebu tuende kwa Yohana Okay, twende sehemu moja, twende Waefeso mlango wa 3, Waefeso mlango wa 3. Alafu nitaanza mstari wa 16 kuna ama wa 15. Kuna ombi ambalo Paulo actually 14, Waefeso 3:14 tutasoma mpaka mstari wa 19. Kuna ombi ambalo Paulo anafanya, anasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua. Sasa angalia mstari wa 19 ndio naulenga. Na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Sasa naomba nisome huu mstari wa 19 kwenye lugha ya Kizunye. Ukisoma King James Version anasema to know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. Sawa, kujua upendo wa Kristo ili mujazwe na utimilifu wote wa Mungu. Sawa, eh? Ngoja nitafute nyingine. Anasema sasa kuna Revised Version, Biblia inaitwa Revised Version ya mwaka 1885. Wao anasema vizuri, anasema hivi. Anasema and to know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled unto all the fullness of God. Yaani tafsiri ni marvelous. Kule kwingine anasema ujazwe na utimilifu wote wa Mungu. Lakini hii hapa anasema ujae na kukamilika na kuufikia utimilifu wote wa Mungu. You see, be filled unto all the fullness of God. Sasa sina namna ya kuelezea rafiki. Ni kama hivi, unaweza ukawa una chombo, let's say ndoo, ukajaza ile ndoo na maji yaliyoko baharini. Ukaenda ukachukua sehemu ya maji yaliyoko baharini, ukajaza kwenye ndoo. Hiyo ni tafsiri mojawapo, engo mojawapo. Lakini nyingine hii ya tafsiri ya Revised Version ya mwaka 1885 anachosema ni kitu hichi, kwamba ile ndoo ijazwe na maji yote yaliyoko baharini. Come on. Sijui kama unaona hiyo kitu rafiki. Ni jambo moja kujazwa kutokea kwenye utimilifu, ujazo wa bahari ukaingia ndani ya ndoo, ndoo ikijaa basi imejaa. Na ni jambo jingine ukachukua maji yote ya bahari alafu ukayajaza kwenye ndoo ya kafiti. Sasa haraka haraka wanasema inawezekanaje? Yani inawezekanaje hicho kitu, mbona hakiwezekaniki? Ndio maana Paulo anaomba, anasema kwamba anaomba Mungu, angalia mstari wa 19. Anasema na kujua, anamwomba Mungu kwamba awasaidie hao watakatifu walioko Efeso kwamba waweze kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, kwamba yani uelewe, ukiweza kulielewa ili pendo, anasema basi wewe sasa ili pendo ambalo linapita ufahamu wote, ukiweza kulielewa, ukiweza kulipokea, ukiweza ukilijua, ukiweza kuliacha ikawa wanasema experiential knowledge. Ngoja nisome kwenye nani moja nione kama anayo. Haleluya. Najua tunazungumzia habari ya uzima, sijapotea njia bado. Tena wewe sikilize tu kitu hichi. Kuna tafsiri moja ya Biblia anasema inaitwa, ngoja nitafute hapa sasa hivi. St Paul in the Trenches. Inakuja sasa hivi, inakuja sasa hivi, inakuja sasa hivi. Haleluya. Inakuja sasa hivi, nimepotea. Anasema hivi. Anasema and hii inaitwa St Paul from the Trenches, ni Biblia ya mwaka 1916. Anasema and to understand the love of the Christ which goes far beyond all material comprehension. Si ndio? Anasema na kufahamu pendo la Kristo ambalo linapita ufahamu wote katika hali ya kawaida. Thus to reach that fullness, ili uweze kuufikia ule utimilifu, and completeness, ukamilifu, Reserved for you, uliotunzwa kwa ajili yako, and destined for you, na ulioandaliwa kwa ajili yako, as the fullness of God comes into full view. Kwa kadri ambavyo utimilifu wote wa Mungu unavyotokeza na kudhihirika nje. Come on. Hey, hey. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo anasema lielewe pendo la Kristo, jinsi upendo wake ulivyo mwingi. Sasa amesema upendo wake mwingi kwa sababu gani? Anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huu wa kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa kwa nini alitoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake? Kwa nini? Kwa nini? Yaani upendo, aliwaza nini huyu Kristo? Huyu Kristo alifikiria nini? Alifikiria nini mpaka akaamua kuutoa uhai wake kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi? Ndio swali la msingi lililoko hapa. Tuko sawa sawa? Okay. Tena tukaangalie, ukielewa kwa nini, ndio maana lazima uingie kwenye maombi ili uweze kuelewa kwa nini. Yohana 3:16, mistari ambayo tunaifahamu, tunapiga piga story tu kidogo. Haleluya. Yohana 3:16 anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ungeweza ukasema hivi, sababu ya Yesu Kristo kutoa uhai wake kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi ni ili mimi na wewe tuwe na uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima wa milele. Sijui kama unanielewa. Sasa kuna vitu vichache tuvizungumze hapa. Ngoja tuangalie kwenye tafsiri. Sasa shida ni kwamba tafsiri za Kiingereza zimepishana pishana kufuatana na kila mtu na mapokeo yake. Anasema tuangalie New King James Version anasema hivi: for God so loved the world that he gave his only begotten son. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, that whoever, yani yeyote, whoever believes in him, yeyote atakayemwamini, should not perish, asiangamie, but have everlasting life. Sasa everlasting life, huyo ni New King James Version anasema hivyo. King James Version naye anasema everlasting life. Alafu NIV anasema eternal life. Alafu wengine wanasema eternal life. Sasa ngoja nitafute mtu mwingine tuangalie New American, ngoja tuangalie Amplified Bible anasema nini? Amplified Bible anasema nini? Amplified Bible anasema nini? Clings to life shall not perish but have eternal. Amplified Bible anasema have eternal, alafu kwenye mabano anasema everlasting life. Sasa naamini kwa moyo wangu wote kwamba tafsiri ya everlasting life ndio sahihi kuliko eternal life. Unasema kwa nini? Kwa sababu hii eternal life, yes, eternal life pia ni uzima wa milele, na watu wengi ndio wameutafsiri hivyo, na mara nyingi inahusishwa na mbeleni. Lakini everlasting life maanake ni ndo tafsiri sahihi, naamini kabisa ndicho kinazungumzwa. Maanake ukishasema everlasting, kwa wale wanaojua lugha ya Kiingereza, everlasting, lasting ni kitu ambacho kinaendelea kuwepo, kitu ambacho hakiishi, kitu ambacho hakifikii mwisho, ndio maana ya lasting. Kwa hiyo ukisema everlasting maana kitu ambacho hakifikii mwisho, kitu ambacho hakiishi. Kwa hiyo anachosema ni kwamba Mungu alimtoa mwana wake wa pekee, Yesu alitoa uhai wake kwa sababu ya upendo wake, ili mwanadamu awe na uzima usiokuwa na mwisho, everlasting life. Kwa hiyo awe na uzima usiokuwa na mwisho, na uzima uliokuwa unazungumziwa hapa ni wa roho, nafsi na mwili. Sasa sitaki kupita kwenye habari ya kupiga kambi sana huko tukaanza kuvurugana hapa, no, lakini ndicho amekusudia, ndicho ambacho amekusudia. Na ndio maana tunaona Biblia inasema kwamba miili hii iliyovaa, ambayo imeshikwa na iliyovaa kufa itavaa kutokufa. Tuta move from mortality, tutaingia kwenye immortality. Sasa sitaki kuzungumza sana huko, hii itakuja huko mbele, lakini nataka uelewe kitu hicho. Kwa hiyo upendo mwingi wa Yesu alitoa, alijitoa, alikufa, alitoa uhai wake ili mimi na wewe tuwe na uzima usiokuwa na mwisho. Everlasting life, uzima usiokuwa Na mwisho. Sasa huu uzima usiokuwa na mwisho tunaupataje? Moja, tuliona katika siku 3-4 zilizopita, tunapoliamini jina la Yesu tunapata uzima. Tujikumbushe kidogo alafu tutapiga hatua mbele. Sinarudia rudia sana kwa sababu ni mambo muhimu. Kwa sababu okay, labda nipige kambi kidogo hapa. Watu wengi wanahubiri nusu huu mstari. Wanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila muamini asipotee. Kwa hiyo inahubiriwa kama vile Yesu alikuja akafa msalabani ili nini? Ili aokoe watu na jehanamu ya moto. Ili nini? Ili watu wasiangamie. Kana kwamba hicho ndo kilele cha kazi ya Yesu. Kilele cha kazi ya Bwana Yesu ni sisi kupata uzima. Hicho ndo kilele cha kazi ya Bwana Yesu. Sijui kama unanielewa rafiki tunachokizungumza. Okay. Twende Yohana mlango wa 20. Yohana mlango wa 20 na mstari ule wa 30 hadi 31. Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Ndio maana tukaambia tuliamini jina nani? La Yesu. Kwa uzima tunaupata kupitia jina la Yesu. Kwa lugha nyingine, twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana nikuonyeshe. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, alafu tutaanza kusoma, nianze mstari wa ngapi? Nianze kusoma mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 tunaanza mstari wa 6. Anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu, na napenda Biblia inavyozungumza, anasema Roho ndiye kweli. Lakini kumbuka pia Biblia inatuambia nani? Yesu ndiye nini? Kweli. Mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Unasema mimi ya na Mungu ndiye Mungu wa kweli wa pekee. Kwa kila sifa na tabia alionayo Yesu Kristo ndio sifa na tabia alionayo Roho Mtakatifu, na ndio sifa na tabia alionayo Mungu Baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mmoja. Tunakwenda sawa? Okay. Mstari wa 8 anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Sasa najua Biblia nyingi za Kiswahili zimeandika umoja. Kata andika neno ni mmoja. Nasema natumia biblia.com. Tia maoni hapo. Highlight, andika notes hapo. Sema ni mmoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Kumbuka wakati Yesu anakufa msalabani, wakati Bwana Yesu anakufa pale msalabani, alipochomwa mkuki ubavuni na yule askari, Biblia inasema palitoka nini? Palitoka maji na damu. Okay. Anasema hivi, tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Kwa hiyo sikia ushuhuda wa Mungu. Ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Kwa hiyo unapomwamini mwana wa Mungu, unapoliamini jina la Yesu, unao huo ushuhuda ndani yako. Kumbuka Bwana Yesu amesema utakuwa rafiki yake ukishika yale anayokuamuru, na tulioamriwa ni kuliamini jina la Yesu na kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo ninapomwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, ninapomwamini kuwa ni mwana wa Mungu, then anasema ninakuwa nina huo ushuhuda ndani yangu. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Sasa Mungu ameshuhudia nini kuhusu mwanawe? Sikia 11. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanae. Tuko sawa? Tuko sawa? Ehe, kwa hiyo anasema uzima huu, Mungu ametupa uzima wa milele, na uzima huu tunaupata tukimpokea nani? Mwana. Kwa sababu uzima wa milele uko ndani ya mwanae. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Mungu, sikia mstari wa 11 tena. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukimpata mwana, maana yake ni kwamba umepata uzima. Okay.
Mstari wa 12 anasema yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Kwa hiyo anasema aliye na mwana anao uzima, asiye na mwana hana huo uzima. Lakini ili uweze kumpata huyu mwana ni lazima uliamini jina lake, ni lazima uliitie jina la Yesu. 13 anasema nawaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa hiyo anasema nawaandikia, angalia, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa kama wewe sasa hivi unaponisikiliza unaliamini jina la mwana wa Mungu, uzima wa milele unao. Sasa napoendaga saa nyingine kufanya semina, unakutana na watu wengi, watu wengi sana, inawezekana hata baadhi yenu mnanisikiliza sasa hivi hamjui kama mna uzima wa milele. Bado kwenu uzima wa milele ni bahati nasibu. Na ndio maana wanatokea watumishi wachache wajanja wajanja, wanaanza kumanipulate na kuchezea watu vichwa. Wanakuambia ukiondoka kanisani kwetu, ukiondoka kwenye huduma yangu, hutakaa uwe na uzima wa milele. Mbingu hutakaa uione, hutakaa uione. Utadhani ni yeye ndo alikufia. You see, na Wakristo wanakuwa mateka kwa sababu hawajui kweli. Wengine wanadhania kwamba habari ya uzima wa milele wanaipata baada ya kufa, na tena hana uhakika sasa hivi, mpaka akishakufa akifika upande wa pili ndo atajua kama anao ama hana. Lakini Biblia inasema kama unaliamini jina la Yesu, wewe una uzima wa milele. Kama unaliamini jina la Yesu, kama umemfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe una uzima wa milele. Na ndio maana ni muhimu sana kuchunga Ibilisi asije akakurubuni, akakudanganya, akakufanya wewe ukafikiri ama ukazungumza ama ukaenenda katika namna ambayo inaashiria kwamba huamini jina la Yesu. Ndio maana nilipiga kambi sana kuzungumzia kwamba tunapokutana kwenye ibada tunakuwa tumekusanyika kwa jina la Yesu, na Yesu Kristo alisema yuko katikati yetu. Kwa hiyo tuanze kwa kutambua uwepo wa Yesu, na tutambue uwepo wa Yesu tu, sio kutambua uwepo wa shetani. Lakini pia nikakwambia anatuonyesha kwamba ninapoliamini jina la Yesu dhambi yangu inakuwa imeondolewa. Kwa hiyo kama tumekuja kanisani kwa sababu tunaliamini jina la Yesu, tumekuja kwenye ibada, na kama kilichotuleta kanisani kwa sababu tunaliamini jina la Yesu, maana yake ni kwamba dhambi zetu zimeondolewa. Kama dhambi yangu haipo, maana yake ni kwamba sina. Kwa hiyo ninapoanza kuomba msamaha wa dhambi tena, ninapoanza kufanya maombi ya rehema na maombi ya utakaso, maana yake nasema siliamini jina la Yesu. Sijui kama unaona uhuni wa Ibilisi anavyofanya. Lakini sambamba na hilo anasema kama naliamini jina la Yesu nao uzima wa milele. Kwa hiyo Ibilisi anakuja anadanganya, anasema hakuna mtu ambaye anaweza akawa na uhakika kwamba ana uzima wa milele sasa hivi mpaka baada ya kufa. Lakini Bwana Yesu amesema kama kweli ninyi ni rafiki zangu, mtashika yale niwaamuruyo. Yeyote anataka kuwa rafiki yangu atashika yale ambayo ninamwamuru. Na tulichoamriwa kimojawapo ni kuliamini jina lake na kupendana sisi kwa sisi. Kwa kama naliamini jina la Yesu, maana yake ni kwamba popote nitakapoenda kukusanyika nitajua Yesu yupo na nitatambua uwepo wake. Lakini pia popote, wakati wowote, kwa kuwa naliamini jina la Yesu, nitatambua kwamba dhambi yangu imeondolewa na pamoja na matunda yake ya dhambi. Lakini sehemu yoyote na wakati wowote, kwa kuwa naliamini jina la Yesu, basi najua ninao uzima. Ndio maana najaribu kusisitiza sana hivi vitu. Si wengine hawajui. Kwa hiyo rafiki, leo fanya maamuzi kwamba hutatilia shaka jina la Yesu, kwamba utasimama kidedea, utasema yes, naliamini jina la Yesu. Kwa kuwa naliamini jina la Yesu, mimi ninao uzima, nina maisha yasiyokuwa na mwisho, everlasting life. Unasema mwalimu, hapa duniani ama mbinguni? Kote. Kote. Mungu amekusudia kote. Unadunda hapa pasipokuwa na mwisho, kwa sababu kumbuka uko sehemu mbili kwa wakati mmoja. Waefeso 2:6 anasema umeketi mbinguni, lakini wakati huu unatembea hapa duniani. Kwa hiyo rafiki, hebu fanya kwa dhati kabisa maamuzi ndani ya moyo wako kwamba hutaruhusu wazo lolote, fundisho lolote likuingizie shaka kuhusu wewe kuliamini jina la Yesu. Basi kama ungependa kupata uhakikisho huo wa uzima wa milele, hatua ya kwanza ni kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, Na kukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na kusherehekea pamoja na wewe. Biblia inasema mtu mmoja anapookoka mbinguni wanashangilia. Hebu tupe na si fursa ya kuungana na wa mbinguni kushangilia kwa ajili ya wokovu wako wewe. Basi nakukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Ana uwezo wa kukutunza mpaka siku ile Bwana wetu Yesu Kristo atakapotokeza. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.